Mfalme Zumaridi.
Basi tena na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi babangu kwa neema na rehema zake hata kuweza kunionyesha haya. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2019 siku ya Alhamisi kuanzia saa 9 mpaka saa 11 asubuhi. Maombi ya awamu ya kwanza ya mlima wa 10 ya kutakasa dunia na kuvunja maagano walioyafunga wakina Stephen Charles Kanumba. Tulianza kwa kuabudu. Wakati tunaabudu niliweza kupata neema ya kuweza kushuhudia katikati ya madhabahu palikuwa na mitambo mikubwa ya aina tofauti sana, mavazi ya kivita mengi sana. Wakati tunaendelea kuabudu, niliona watu wengi sana duniani kote wanamkimbilia Mfalme Zumaridi wakihitaji msaada. Wakaanza kusema, Mfalme Zumaridi tusaidie, tunahitaji msaada kutoka kwako. Yaani hapa tulipokuwa tunaabudu nilikuwa nimeshuhudia tena Mfalme Zumaridi akawa amenipa neema ya kuweza kuona tena mamitambo, kwani ile madhabahu ni mamitambo yaani ni mamitambo tu yanakuwa yamejaa. Yaani kibinadamu ukiangalia hivi unaona kote, lakini kote kuanzia angani kote ni mitambo tu, na hiyo mitambo inakuwa ni mikubwa hapo miekundu inawaka moto tu. Yaani unasikia ni moto fuvu na huku inaunguruma, fuvu inazunguka. Baada ya hapo nianza kuona watu duniani kote wengi sana wanamkimbilia Mfalme Zumaridi. Walipokuwa wanamkimbilia Mfalme Zumaridi, wanamwambia kwamba Mfalme Zumaridi, tunahitaji msaada. Wakaanza kusema tunahitaji msaada, tumekuja kwako, wewe ndiye mkombozi wetu. Watu walikuwa ni wengi sana wanalia hicho kilio, wanamwambia Mfalme Zumaridi tusaidie, tumekuja kwako, wewe ndio msaada wetu, tusaidie, tusaidie. Baada ya kuona wale watu, ile picha ikawa imefutika mbele yangu, nikawa nimeendelea tena na kuomba. Mfalme Zumaridi alianza kutuvisha mavazi ya kivita huku akitukalisha katika hiyo mitambo. Ilikuwa ni mikubwa sana na ajabu ambayo inatia kibinadamu huwezi kuhimili kuitazama. Baada ya hapo nimeona Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho akiwa juu na akiwa amevaa. Sasa hapa baada ya Mfalme Zumaridi alikuja akaanza kutuvalisha mavazi. Hayo mavazi alikuwa ameandaa mitambo mikubwa sana. Anatutoa katika mili ya kibinadamu, anaweka pembeni, mwili wa roho unakaa pembeni. Akishamaliza anakuchukua, anakukalisha katika ile mitambo. Akisha kukalisha huku ule mtambo una maelement ambao ni maziani, ambao sijui ni ya chuma. Akishamaliza anakufunga katika ile mtambo kabisa, anakukaza, anahakikisha kuna ulinzi wa kutosha pale, anakuacha hapo. Baada ya hapo sasa nilimuona Mfalme Zumaridi alikuwa juu sana, yani juu mno, na yeye alikuwa amevaa vazi kubwa sana, lakini hilo vazi lilikuwa ni refu, yani jinsi alivyokuwa kule juu ni mbali mno, lakini lile vazi lilianzia kule chini, yani vazi sio kama vazi la kubwa, ni vazi la chuma limtambo kabisa likubwa mavyuma, lakini lile limtambo limeanzia kule chini mpaka juu, alafu huku limekaa kama likijiko hivi, na lile likijiko ni lichuma na lile likijiko likawa sasa ndio linakokota. Ukisema kamata wakuu wa anga, linakuwa lenyewe linazunguka hivi, linawakusanya kwa namna ya ajabu, watumishi wa Mungu. Linazunguka, kamata wakuu wa anga, kamata wachawi, unaliona linazunguka, linatambaa dunia nzima, linakokota, linawasogezea kiki hapo. Ukisema wachungaji wote wanaotumia nguvu zaidi, linazunguka tena linawakokota kiki, linawasogezea wana maombi hapo mbele yenu. Ukisema waganga wote, yani yeye yuko kule juu. Alafu sasa ile kazi ile limtambo ndio linakokota huko. Huko kule juu ameshikilia kipenga. Kipenga kikubwa sana cha ajabu. Baada ya hapo alipuliza mara tatu. Alipiga bii, yani kwa sauti kubwa mno. Hicho kipenga mara tatu. Vita imea, yani baada ya kuwa ametusogezea sasa yale wale wachawi pale, waganga na wachungaji. Alipiga kipenga akiwa juu sana, lakini sauti ilikuwa inasikika. Vita imeanza, vita imeanza, vita imeanza. Yaani kama jinsi unavyokuwa unaona majeshi huku duniani yanapokuwa yanataarifiana, sasa kule ni zaidi. Vita imeanza, vita imeanza. Baada ya hapo sasa mara tatu, ghafla mbele yangu zilisogezwa mbele yangu kuna nguo za watu fulani hivi wanazivaa. Vile vile kulikuwa tena na misalaba, vile vile na kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo watu wanavitumia huku duniani siwezi kuvitaja. Baada ya hapo sasa aliposema vita imeanza. Baada ya hapo sasa alianza kufukua sasa vile vitu vyanzo vyake. Alianza kuvunja maagano ya wachawi, ile mitambo sasa ndio inateketeza. Sisi tumo mle kwenye ile mitambo, watumishi wa Mungu mpo tu hivi. Ile mitambo ndio inabinua, nyie mmo mle tu hivi mnashuhudia. Ile mitambo inateketeza, nyie mmo mtu mle tu kwenye ile mitambo mmefungiwa mle. Ile inabinuka, yani ule mtambo una uwezo wa kuseleleka kwa kasi ya ajabu sana na kubinua Huku nyie mmekaa mle, huku mnaendelea kushuhudia, kila mmoja kwenye mtambo wake, huku mnaendelea kushuhudia. Mfalme Zumaridi akasema huo ndio uweza wangu, huo ndio uweza wangu. Baada ya hapo vita iliendelea, ilikuwa ni kali sana, tuendelea kutakasa dunia. Kwa muda kidogo tena Mfalme Zumaridi alikuja mbele yangu katika ulimwengu wa roho na kusema kuwa inatakiwa tuvunje maagano ya elimu juu ya watu fulani. Elimu tuwatolee sasa, elimu ile ambayo wameimeza, ambao ni vitoto vidogo, na kakuta katoto ni kahaba, lakini kamemeza kitabu, kamemeza ile elimu, kana kuelezea yani kama vile, yani kama cherehani. Mfalme Zumaridi akasema inatakiwa tutoe hii elimu ndani yao. Katoto ni kadogo, lakini kanajua kuelezea. Akasema kwamba sio wao, ni shetani mzima mzima. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia pia, akanifunulia sasa vile vitoto, shetani mzima mzima amekaa ndani yao. Mfalme Zumaridi akasema huyu ndiye anayewatumikisha kabisa. Mfalme Zumaridi akasema hivi ningepita wapi? Nadhani mnawajua watumishi wa Mungu vitoto na maanisha nini? Yaani katoto kanaelezea. Akasema kwamba ndio maana hata wakubwa wao unawaona, yaani akianza kuelezea kitu hamezi mate, yaani ni anaongea haraka haraka pa, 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 pa. Mfalme Zumaridi akasema hii ni elimu, hii ni elimu, nitapita wapi mimi Mungu? Sitaki kupita kwa watu baadhi, yaani watu wote dunia nzima, lazima elimu yangu mimi Mungu ikae ndani yao. Sitaki elimu ya kishetani ndani yao, na ni lazima niing'oe tu hii elimu ndani yao, lazima niitoe. Vita ilianza, watumishi wa Mungu. Tulianza kuteketeza zile elimu juu ya wale watu. Tulianza kusafiri katika nchi zao, tulienda mpaka Uarabuni. Tulianza kuteketeza kule katika ile, tulianza kuvunja maagano yote, elimu zote tulianza kuokota. Tulipiga kwa muda mrefu mpaka, yani mnapiga mpaka pale Mfalme Zumaridi anapoona kwamba hapa imeisha hii elimu, na akimaliza anaanza kunyonya tena. Yani ulishaona umefuta sehemu, unaona kabisa imeisha, lakini bado tena unaendelea kunyonya. Ndipo Mfalme Zumaridi anakuwa anafanya katika ulimwengu wa roho, yani anakuwa amepiga yale maagano yameisha, lakini bado tena anaendelea kunyonya kabisa mpaka anahakikisha lile eneo limeisha kabisa na limesawazishwa kabisa. Mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia, twende ukaone jinsi vyeti vya watu vilivyobadilishwa hapo, vilivyobadilishwa. Sasa hapo tena napo ndipo nilipochanganyikiwa zaidi. Aliponiambia kwamba inatakiwa tuvunje maagano ya vyeti, aliponiambia huko tuko katika vita katika ulimwengu wa roho. Aliponiambia hivyo, akaniambia kwamba inatakiwa twende ukaone huku duniani mtu anakuwa kabisa anajiona amesoma. Mfalme Zumaridi akasema, na ni kweli wamesoma. Kwani Tanzania watu hawajasoma? Wamesoma hiyo elimu ya kishetani ambayo ndio napambana kuitoa, lakini twende ukaone kama kweli hivyo vyeti wanavyo. Baada ya kuwa mfalme mniambia hivyo, hapo hapo tulienda moja kwa moja hadi kuzimu. Tulishuka kiki moja kwa moja tukiwa na Mfalme Zumaridi akiwa na mavazi ya kivita, akiwa serious na kazi, akiwa amebadilika yani kwa namna ya ajabu. Na akisha kuambia hapo ni moja kwa moja tu, yani moja kwa moja unajikuta kiki imeshashuka kiki. Tukishafika tu katika lile eneo kuzimu, baada ya hapo akanifunulia sehemu kani kama vile pazia hivi, tazama. Aliponiambia tazama, watumishi wa Mungu, niliwakuta watu wote waliosoma duniani, hata kama una kazi, watu wamenyosha mikono yao hivi hivi juu, huku wameshikilia vyeti vyao. Yaani wote duniani kote, ambaye mtu ambaye amepitia elimu yoyote ile na akapewa cheti cha aina yoyote ile, yaani kuanzia wale ambao wanakuwa wametoka huku nani prep 1, prep 2, kuna vyeti pale wanapokuwa wametunikiwa. Darasa la 7 kuna cheti, form 4, form 6 mpaka chuo kikuu, wote wengi mno hivi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba umeona? Nikasema nimeona. Akaniambia kwamba wameshikilia vyeti vyao, na miongoni mwa vyeti hivyo akaniambia hebu vitazame. Nilipoanza kuviangalia watumishi wa Mungu, yaani mtu mwingine anajiona ana cheti kabisa na anajua kabisa amehitimu na alipewa, lakini kile cheti kinakuwa hakina maandishi, lakini yeye anayaona kabisa ni maandishi, lakini kunakuwa hakuna maandishi, yani ni cheupe kabisa. Mwingine cheti chake maandishi yamefutika, yani hayasomeki. Wengine vyeti yani vimetobolewa tobolewa matobo matobo mengi mno. Vingine vimekuwa kama vile vimeliwa na panya kabisa, yani hakina uhalisia. Lakini huku duniani katika mwili anajiona ana cheti, ana cheti kabisa. Tena hata ukimwambia una cheti mnabishana naye, anakwambia mbona mimi nimesoma na mimi mbona nina cheti. Lakini katika ulimwengu wa roho hana cheti kabisa, yani hana, lakini yeye anajua. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba Unavyoona huko duniani watu wanahangaika kutafuta kazi hawapati, ni kutokana na vyeti. Lakini kumbuka kule tayari alikuwa Mfalme Zumaridi ameshavunja lile agano la kazi kama kazi ile watu ambao wanahangaika kutafuta. Lakini tena kumbe shetani akaja huku kwenye vyeti tena akasimama akawakamata tena wafanyakazi, watumishi wa Mungu. Unaona mfalme anavyotuhangaikia wanadamu. Watu wale sasa, Mfalme Zumaridi akaniambia ndio maana mtu anaweza akaenda kwenye kampuni fulani akafika kabisa na akajieleza, huenda akaongea Kiingereza akaonyesha vyeti vyake, lakini yule mtu anapoangalia kile cheti anamwambia kwamba utakuja siku fulani. Au mtu anatuma maombi na vyeti vyake, majina hayatoki, lakini wengine wanapata. Mfalme Zumaridi akasema kwamba watu wanahangaika, au mtu anaweza akazunguka kwenye ofisi moja mara ngapi na mara ngapi anapeleka vyeti, lakini vile vyeti havipati kibali. Mfalme Zumaridi akasema kwamba yani yule mtu ambaye anakipokea kile cheti anakushangaa kwa, yani akasema kwamba na kuna wengine kabisa mtu anapeleka cheti, mtu anakisoma cheti afu anamwangalia. Mfalme Zumaridi akasema kwamba pale mtu anakuwa hata anamshangaa, hivi huyu hichi cheti amekuja kuombea kazi au ni nini? Lakini pale kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho na kuna maagano ambayo amefunga kishetani, anakuwa hana uwezo wa kukuambia chochote kile, anabaki kuambia kwamba nenda utarudi siku nyingine. Mfalme Zumaridi akasema hichi ndio chanzo cha watu kuteseka duniani. Mtu anajiona kwamba ana cheti lakini hana, tayari kimeshafungwa huku na kubadilishwa, yani anakuwa hana cheti mkononi mwake. Baada ya hapo sasa ndipo aliponiambia twende sehemu nyingine. Tulipoenda sehemu nyingine nilikuta kwamba watu wanapigwa, watumishi wa Mungu, watu wanateswa. Unajua yani nikielezea kuteswa nadhani unaweza kuona labda mtu, yani wanapigwa kama ng'ombe, yani nafsi zao zinaadabishwa kama ng'ombe wanapopigwa mijeledi, wanahangaika. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi amenifunulia vile vyeti, akaniambia twende sehemu nyingine, nikakuta watu wanapigwa mijeledi, watu wanahangaika, watu wanalia. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hili ni agano la wafanyakazi ambao wana kazi, ambao wako kabisa katika kazi, mtu anafanya kazi, lakini hebu tazama hapa. Akaniambia kwamba ndio maana huku duniani mtu anafanya kazi lakini ana mateso, ana shida, anasumbuliwa katika kazi anayoifanya. Yaani anapokea mshahara mkubwa mwingine, lakini anatamani ile kazi aiache. Yaani anakuwa anasema namtamani hata mtu ambaye hana kazi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hebu tazama shetani alivyowakamata watu, wangeponea wapi? Mtu huna kazi unalia, una kazi unalia. Akasema kwamba tazama watu wanapoteseka, watu wanahangaishwa. Yaani nikaanza kuona watu wengine, mtu ana kazi lakini magonjwa. Akasema ni hapa wanapopigwa, hapa wanapoadabishwa. Mtu mwingine kabisa ana kazi, ana elimu, ana kazi kubwa kabisa, lakini anaumwa, akasema huo sio ugonjwa, ni hapa hapa sasa, hapa ndio wanapoadabishwa. Akasema kwamba mwingine mwajiri wake anamsumbua. Akasema kwamba tayari ameshashushwa huyo mtu, nafsi yake iko huku, anapigwa. Ndio maana sasa shetani anapata mpenyo kupitia yule mwajiri wake. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia, na Mfalme Zumaridi aliongea hivyo kwa unyonge ambao nilishangaa, sijawahi kumuona Mfalme Zumaridi ameongea akiwa katika vita, akiwa katika unyonge huo. Mfalme Zumaridi alikuwa mnyonge, akasema hebu tazama watu wanapohangaika, watu waende wapi sasa? Mwenye kazi analia, ambaye hana kazi analia, watu waende wapi wakapate msaada? Lakini ukombozi wao umewaijilia ndani yangu mimi Mungu, ninaenda kuwakomboa. Baada ya kumaliza kusema hivyo sasa, ndipo sasa aliamrisha tena majeshi, makerubi, mitambo, na yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi na wana maombi tuko eneo lile. Tulianza kuteketeza maagano yote yaliyokuwa yameshikilia zile nafsi zilizokuwa zinalia pale, zinapigwa pale. Tulianza kuteketeza kwa namna ya ajabu. Baada ya hapo tena tunaruka tunahamia huku kwenye vyeti. Mfalme Zumaridi alianza kubadilisha vile vyeti kwa namna ya tofauti, anakomboa zile nafsi ambazo zilikuwa zimeshikiliwa na vile vyeti. Mfalme Zumaridi aliteketeza maagano ya vile vyeti, alivunja kabisa. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hii yote ni elimu ya shetani, kwani elimu ya Mungu haiwezi kumtesa mtu kiasi hichi. Huyu ni shetani, Mungu hawezi kumtesa. Mungu hawezi kukupa kitu alafu baadaye akakutesa, hiyo haipo. Shetani ndo anakupa kitu alafu mwisho wa siku anakutesa, na ndio maana watu wanaenda kwa waganga kutafuta kazi, lakini kazi hiyo hiyo aliyoiendea kwa mganga ndio inayomtesa, kwani ameenda kwa shetani yule yule, hajaenda kwa Mungu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba watu wenye amani ni wale ambao wako kwenye mkono wangu mimi Mungu, ndio wana amani na kazi.
Na mtu ambaye kwenye mkono wangu mimi Mungu hana uwezo wa kumjibu hata mwajiri wake chochote kile, kwani yule anakuwa ni shetani. Kwa hiyo yeye tayari anakuwa na nguvu yangu mimi Mungu. Kwa hiyo ana uwezo wa kumwambia chochote kile na yule mtu asimfanye chochote kile, kwani ulinzi wangu mimi Mungu unakuwa uko naye. Baada ya hapo tena sasa vita iliendelea kule kuzimu Mfalme Zumaridi, lakini alifanikiwa kukomboa zile nafsi za watu ambazo zilikuwa zimekamatwa kupitia vyeti, au vile vile alikomboa nafsi za wafanyakazi wote zikawa katika kiganja cha mkono wake. Akaendelea kusema kwamba wafanyakazi wote ambao wanahitaji amani katika kazi zao waje kwa Mfalme Zumaridi, ukombozi umewaijilia na yeye ndiye mkombozi wa kazi zao. Mtu atakayekuja kwake Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi atakapompa amani katika kazi yake, atafanya kazi kwa amani, hatakuwa na majonzi, hatakuwa na mateso, hatakuwa na shida ya aina yoyote. Akaendelea kusema kwamba hata wale ambao vyeti vyao vilikuwa vimebadilishwa tayari, alivunja agano la watu, mtu ambaye anatafuta kazi, na tayari na vyeti amevibadilisha tayari. Yaani watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi aliponiambia pia, yaani niliendelea kumshangaa nikasema kwamba kweli Mfalme Zumaridi ameamua kutukomboa wanadamu. Hebu tazama, amevunja kule kwenye agano la kazi, amekuja hapa kwenye vyeti amevunja, amekuja hapa kwa wafanyakazi amevunja. Hivi wanadamu tunataka nini labda atufanyie? Nikaanza kujiuliza, wanadamu tunataka Mfalme Zumaridi afanye nini? Mfalme Zumaridi kazi anayofanya ni kubwa, watumishi wa Mungu. Basi nikaendelea kumshangaa Mfalme Zumaridi kwa mambo ambayo anaendelea kututendea wanadamu duniani na chini ya jua. Basi tuliendelea tena na maombi baada ya Mfalme Zumaridi kumaliza hivyo, tulikuwa tumeendelea na maombi ya vita. Vita inakuwa ni kali sana, tunaendelea kuteketeza. Baada ya hapo niendelea tena na maombi ya kuitakasa dunia. Nilimuona Mfalme Zumaridi amebadilika, amekuwa limtambo la ajabu, na limtambo hilo lilianza kunyonya nguvu zote zilizowekwa katika elimu juu ya wanadamu. Yaani baada ya hapo tena vita inaendelea, lakini Mfalme Zumaridi anaendelea kuzungukia kote tulikokuwa tumepita, anaendelea kunyonya ile nguvu. Lakini baada ya hapo tuliondoka na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho mpaka katika milima mbalimbali. Lakini katika ile milima tulipokuwa tunafika, Mfalme Zumaridi alikuwa kama ile kawaida yake, yaani ule mtambo ambao ulikuwa na upanga unakata lile nani, yani ni jiwe lakini linakatwa na ule upanga hapo anabinua. Lakini ile milima ilipokuwa inabinuka vile, zilikuwa zinatokea dhahabu nyingi sana, dhahabu nyingi sana, yani ziko waziwazi kabisa. Nikawa namuona Mfalme Zumaridi sasa pale alikuwa anazikusanya zile dhahabu kwa kasi ya ajabu, zilikuwa ni nyingi sana. Mfalme Zumaridi akasema kwa yani chochote kile ambacho shetani alikuwa amekiteka huku duniani kinarudi kwangu mimi Mungu. Ndio maana nawaambia kwamba nina kila aina ya madini yako kwangu mimi Mungu, na huu ndio utajiri wa dunia nzima. Hizi dhahabu ambazo unaziona tayari ziko katika kiganja cha mkono wangu. Huu ndio utajiri wa wanadamu wote dunia nzima. Baada ya hapo niliona nchi mbili tena. Hapo tena napo niendelea kumshangaa Mfalme Zumaridi kwa sababu kwenye lugha kule kuna nchi mbili ambazo tulizivunjia maagano. Hizo nchi mbili ilikuwa ni Kenya na Uganda, kupitia wazazi wanapokuwa wanawapeleka watoto wao kule. Sasa baada ya kuwa tunaendelea maombi, nikawa nimeona watu wa ile nchi wote, nikaona watu wa Uganda wameinama kwa Mfalme Zumaridi, watu wa Kenya wameinama kwa Mfalme Zumaridi, jambo ambalo tena liliendelea kunishangaza. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba unavyoona hizi nchi zimeinama ni kupitia jinsi nilivyovunja yale maagano. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hapa ninaendelea kukuonyesha ukuu wangu na uweza wangu, ujue kwamba kokote kule tulikopita na tukavunja, ujue ni kweli yale maagano yalikuwa yanasambaratika na yanaisha kabisa. Yaani hapo tena nikaendelea kumshangaa Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo tuliendelea tena na maombi, nikaanza kuona katika ulimwengu wa roho kila tunapovunja katika eneo fulani, yaani nikawa naona sasa kila eneo tukienda kuvunja, kama ni maagano ya viwanda, vile viwanda vyote vinarudi kwenye mkono wa Mfalme Zumaridi. Kama tukienda kama ni kwenye sehemu fulani, kama ni kwenye mashule yale, tukitakasa yale mashule yote yanahama yanaingia katika kiganja cha, yaani unaona kabisa katika ulimwengu wa roho hivi na macho ya roho unaona kabisa vile vitu vinahama kabisa, ni vinatoka kabisa vinaelekea kwenye kiganja cha Mfalme Zumaridi. Niliendelea kuona hivyo kwa muda mrefu. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi alinyoosha mkono wake juu, akaanza kusema kwa sauti kubwa sana ya ajabu, huku amevalia mavazi ya ajabu, huku amenyosha mkono, lakini huo mkono ni mkubwa wa ajabu ambao unaweza ukabeba hii dunia nzima. Akaanza kusema, kwani kila kitu katika dunia hii lazima kirudi katika mkono wangu mimi Mungu. Kwani kila kitu hapa duniani, iwe mimea, iwe wanadamu, Kilitoka katika mkono wangu mimi Mungu. Sasa muda na nyakati umefika kurudi katika kiganja changu mimi Mungu. Akawa anaongea hivyo kwa sauti kubwa. Baada ya hapo, Mfalme Zumaridi tena aliendelea kuniambia kwamba hata wapelelezi wanaokuja kunipeleleza mimi Mungu ndani ya kanisa langu hawaniwezi, yani wanahangaika bure, na hao ni wa kwangu, ni wa kwangu, watarudi kwangu mimi Mungu. Kama jinsi nilivyonyoosha kiganja cha mkono wangu mimi Mungu, nikasema vitu vyote lazima virudi kwangu mimi Mungu, hata wao ni wa kwangu, wanahangaika bure, wanahangaika bure kunifuatilia mimi Mungu. Kwani hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ameshawahi kumchunguza Mungu akaishi. Wanipeleleze vizuri katika haki na kweli, lakini watakapoenda kinyume, mimi Mungu nitawabadilikia, kwani hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ameweza kumchunguza Mungu akaishi. Ndio hicho kitu ambacho wananifanya au wapelelezi kuja kunichunguza mimi Mungu. Nitawabadilikia kama jinsi mimi ninavyowabadilikia katika maumbo tofauti tofauti. Waambie waniogope sana mimi Mungu. Mimi ni kiumbe cha ajabu na ni kiumbe cha ajabu sana ambacho ninaweza nikamwangamiza mtu kwa sekunde na kwa dakika na bila kupata tuhuma yoyote ile. Mfalme Zumaridi akasema kwamba mimi ni Mungu, watu wote wanaonipeleleza wasinipeleleze kwa ubaya, wanipeleleze kwa uzuri. Mimi ni Mungu, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ameshawahi kunipeleleza mimi Mungu akanijua na akanitambua, bali yeye mwenyewe ndiye atakaye angamia. Nikaendelea tena kumshangaa Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo tena Mfalme Zumaridi tunaendelea kuomba hapo sasa, tunavunja. Mfalme Zumaridi, niliona mbele yangu sehemu ilikuwa inameremeta sana, watumishi wa Mungu, na ilikuwa ni nzuri ajabu. Mfalme Zumaridi akaniambia unapaona pale? Nikaendelea akaniambia unapaona pale? Ni huku vita inaendelea, ni tunaendelea kupambana kutakasa dunia. Nikamwambia ndio Mfalme Zumaridi, nimeiona. Akaniambia ile ndio dunia yangu mimi, ile ndio dunia yangu mimi. Baada ya kumaliza kutakasa, tunaelekea pale, tunaelekea pale, na pale ndipo kuna tabiri zenu zote ambazo nimewatabiria hapa duniani. Akasema kwamba mimi Mungu chochote kile ambacho nakuwa ninakifanya, ninakuwa nina kusudi kubwa sana. Nilipowatabiria watu hawakujua kama mimi Mungu nitakuja kutakasa dunia. Hawakujua, lilikuwa ni fumbo. Lakini sasa kupitia ninapovunja maagano ya wafanyakazi, kuvunja ile elimu, tazama kwenye tabia ambazo nimewatabiria, kuna wafanyakazi ambao ndio leo nawavunjia maagano na ninakomboa nafsi zao. Tazama kuna wafanyabiashara leo ndio nawavunjia maagano na kuwatakasa na kukomboa nafsi zao. Tazama kuna watumishi wa Mungu ambao leo hii ndio wanaonekana huko duniani kwamba ni wachungaji, lakini huyo ni shetani aliyekuwa anatumiwa. Lakini mimi Mungu ninawatakasa watu wote duniani, na watakuwa katika magrupu haya matatu ambayo nimekuambia. Kutakuwa kuna watumishi ambao watanitumikia mimi Mungu, kuna wengine watakuwa ni wafanyakazi ambao watanitumikia mimi Mungu kupitia utoaji, na kuna wengine watanitumikia mimi Mungu kupitia kufanya biashara, kupitia utoaji. Akasema kwamba tunaelekea pale na tumekaribia kufika katika ile dunia ambayo unaiona inameremeta. Ndiyo maana ya kutakasa dunia na ndiyo maana ya kuvunja maagano na makafara. Watu hawakujua, lakini kibinadamu watu wanaziona zile tabiri ziko tu hapo ofisini, lakini ziko pale ndio ambapo tunaelekea. Kumbe sasa tunapokuwa tunatakasa dunia, watumishi wa Mungu, tunaendelea kuelekea, tunaelekea pale mpaka mwisho wa siku tunafika katika ile dunia ya Mfalme Zumaridi ambayo inameremeta, ambayo sasa ndipo vitu vya kimungu vitakapoenda kufanyikia katika ile dunia ya Mfalme Zumaridi ambayo ilikuwa inameremeta. Baada ya hapo tena tuliendelea kuvunja. Lakini tulipokuwa tunaendelea kuvunja, Mfalme Zumaridi aliniambia kwamba kwanza kabisa alinisogezea hivi vifaa vya hospitalini hivi. Hivyo vifaa vya hospitalini alivyonisogezea, akaniambia kwamba hivi vifaa vya hospitalini nimevitakasa, lakini vilikuwa vinatumika kwa elimu ya kishetani kupitia sayansi. Akaniambia kwamba kwani hivi vidonge ambavyo mnakuwa mnavitumia kuvimeza, hivi vidonge vimetokana na nini? Tukiwa kwenye vita huo katika ulimwengu wa roho, akaniambia kwamba hivyo vitu vimetokana na mimea, na hiyo mimea ndio waganga wanaitumia kuwatibia watu. Akaniambia kwamba watu watanielewa tu mimi Mungu, kitu ambacho ninamaanisha kwa habari ya kuitakasa dunia. Akaniambia kwamba Hapo shetani aliweza kujificha, kwani pale ni shetani mzima mzima. Ule mti ulipigwa laana na shetani, na ndio maana unatumika kupitia waganga na kupitia hivi vifaa ambavyo nimekuonyesha hapa, hata kupitia hizi tabia ambazo mimi ninawatabiria watu kwamba mtu una tatizo fulani, una labda una mtoto wa kiume au una mtoto wa kike, au unakwenda kwa mitume unaambiwa kwamba una ugonjwa fulani. Hiyo ni elimu yangu mimi Mungu ndio ninayotaka ikatumike duniani. Sitaki hivi vifaa viende vikatumike tena duniani kote juu ya wanadamu, kwani hivi vifaa vilifungiwa maagano na shetani. Basi baada ya kuniambia, akaniambia kwamba hata hili neno imani liliweza kufungiwa maagano kupitia hapa. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea, nikaanza kushangaa. Akaniambia kwamba wanadamu wote duniani wamefungwa na neno imani kupitia hapa na shetani. Akaniambia kwamba imani ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu, na imani ni mawasiliano baina ya mwanadamu na shetani. Akaniambia kwamba unajua ni kwa nini mtu anapokuwa anajisikia kwamba yani kichwa kinaniuma, lakini moja kwa moja imani yake ikimtuma kwamba nenda ukameze Panadol, moja kwa moja anapona hata kama alikuwa haumwi kichwa. Au mtu akajisikia tu vibaya, moja kwa moja akasema nikienda hospitali inawezekana nina malaria, ngoja niende hospitali. Akasema kwamba hilo ni agano ambalo shetani alilifunga juu ya imani, juu ya kuwakamata wanadamu ili wasiweze kumwamini Mungu kwa chochote kile cha kimungu, ili waweze kumwamini yeye kule. Na ndio maana hata miujiza ambayo naitenda watu wanaishuhudia, watu hawaamini, ni kutokana tayari shetani alishafunga nani agano kupitia imani. Ndio maana kule nje wachungaji wengine wanafanya miujiza ambayo ni ya kutengeneza, lakini watu wanaiamini. Lakini mimi huku Mungu watu hawaniamini. Ni agano ambalo lilifungwa juu ya mawasiliano ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote duniani mawasiliano yao yako hapa na imani yao iko hapa, na ndio maana mimi Mungu watu hawaniamini. Inatakiwa tuvunje ili agano la imani, ili watu kupitia jinsi ninavyotakasa dunia watu waweze kuniamini mimi Mungu. Watu hawana imani na mimi Mungu kabisa. Tena nikaendelea kumshangaa Mfalme Zumaridi, nikasema Baba tusaidie. Akasema kwamba ndio maana na wengine nakuwa nawatabiria una mtoto fulani, lakini lile tamko linakuwa halitimii kwa sababu anakuwa na imani, anakuwa tayari ameshakamatwa na shetani, amefungwa, amefunganishwa kabisa ili asiweze kuniamini mimi Mungu. Nikaanza kuona sasa kwenye eneo la kulikuwa kuna nyaya nyingi sana kwenye mawasiliano yetu sisi na shetani. Sasa tulikuwa upande wa kushoto, yaani wanadamu wote tulikuwa kule kwa shetani upande wa kushoto, huku kwa Mungu hatuko kabisa. Basi nikaanza kumuona Zumaridi akaanza kuvunja baba, akaanza kuteketeza maagano yote juu ya imani. Akasema kwamba kupitia ninapovunja hili agano la imani, watu imani zao kuelekea kwa shetani, ninahitaji hata kitu ambacho naenda kukifanya katikati ya madhabahu, kuwarudishia watu nafsi zao, kuwarudishia wanafunzi nafsi zao, waweze kuamini. Na ndio maana nimeweza kuvunja ili agano la imani. Bila kuvunja ili agano la imani, watu ningeweza kuwakabidhi nafsi zao, lakini wangetoka tena, imani zao zingekuwa ni haba, wasingeweza kuniamini mimi Mungu. Sasa ndipo nianza kumuona Mfalme Zumaridi anatutoa kule kwa shetani, kwenye zile imani za kishetani. Yaani alianza kututoa kwa kasi ya ajabu, alianza kufuta nafsi zetu zote, kututoa kule. Mfalme Zumaridi akasema, na ndio maana watu nawaambia kwamba mimi Mungu naenda kutenda kitu fulani, mimi Mungu naenda kuwafanyia kitu fulani, huko mbeleni itakuwa hivi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba kupitia jinsi mlivyokuwa mmekamatwa na shetani kupitia imani, watu mngeishia njiani kupitia zile imani hapa za kishetani. Kwa hiyo shetani asingeweza kukubali wewe ukafikia yale mambo ambayo Mfalme Zumaridi ametuandalia mazuri. Yaani asingeweza kutuachia shetani, angetuvuta tu. Ndio maana mtu anakuwa hivi ni kweli Mfalme Zumaridi anaweza akawafunua kina Stephen Charles Kanumba? Hivi inawezekana? Hivi inawezekana? Yaani yule anakuwa ni shetani tayari, imani yake inakuvuta ili tusiweze kumwamini Mfalme Zumaridi. Ndipo sasa aliposema kwamba imani ni mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu, na ni mawasiliano baina ya shetani na mwanadamu. Ndipo sasa nimeona Mfalme Zumaridi anatukomboa watumishi wa Mungu. Alitukomboa kwa kasi ya ajabu, kwa namna ya tofauti, mpaka akawa amefanikiwa kututoa kule. Akasema kwamba haya yote ambayo nayafanya kuitakasa dunia, inatakiwa watu wawe na imani nayo kabisa, watu waniamini mimi Mungu, haya ambayo ninayafanya katikati ya dunia.
Ya kutakasa dunia.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.